Waangalie hawa hata vijana hawa, ngoja niwaweke nao hapo, hawa ambao Mbarikiwa akaweza kuwakwamua moja kwa moja, kawasaidia watu kama hawa waliokuwa wamechoka kabisa, hawawezi lolote.
Ndiyo. Amen.
Ndiyo.
Zaidi ya yote wanaweza kuvuta madawa, mabangi ama madawa ya kulevya, kukaba watu, yani walikuwa nawaza hayo tu, lakini leo hii wamekuwa vitoto vizuri, yani
Kukaba watu, kuvunja maduka.
Amen.
Amen.
vimebadilika. Kuna mmoja anaitwa Doni hapo, utamwangalia ni picha yake, yani ndio hiyo, unakuta amekongoloka.
Amen. Eh.
Tulipokea hawezi kabisa, ana majibu mabaya kupita maelezo.
Eh. Nilikuwa namuogopa mimi.
Ngumi mkononi.
Yani alikuwa anawaambia wenzake mimi sio ndunyuke mimi, ina maana mimi sio mfupi wa
Eh.
Msinitanie wa kumtumikisha.
kutumwa kila kitu. Hapana. Lakini niliishi nao, Mbarikiwa alikaa nao
Naam.
Amen.
mpaka leo wamebadilika. Sasa ukiona
Ndiyo.
Ndiyo.
picha zao hizi ni mpya ambazo wamebadilika, maisha yao yamegeuka, wana uwezo wa kujitegemea leo hii.
Amen. Ndiyo. Amina.
Ukiona kama Adonai hapo, unakuta Adonai ni kalikuja
Mm. Alijiitaga Lascuda.
Eh.
Rescued kashingo tu utafikika kidole,
Mtumishi anasema pakanjuni.
Eh.
kamekonda hapo,
Ametumia methadone mpaka amechoka.
kaenda rufaa hapo, tumia methadone za kutosha kabisa, lakini ilishindikana.
Mm, mm. Kabisa.
Mbarikiwa akachukua watu dhaifu kama hao.
Amen.
Alipowachukua tu, sio Mungu mbinguni tu, Mbarikiwa anakaa nao, ehe, mnaendeleaje
Hapana.
Mm.
kila jioni?
Sana.
Mm.
Ehe, uko, leo ikoje? Ah, baba najisikia kuvuta vuta.
Mmekula?
Haya, usivute mwanangu, hebu tulia kwanza,
Usivute baki.
Mm.
usivute, ngoja tukupe kwa niaba, tukupe labda chai.
So. Eh.
Mm.
Anaweka chai, labda kwa niaba tukupe chakula cha mfumo huu, wanaweka.
Mm.
Anataka kumbadili mtu hapo,
Naam.
Amen.
na baadaye mtoto kabadilika, ndo
Sana.
Sana sana sana.
huyu bonge kabisa mzuri saizi, ana uwezo wa kujitegemea mpaka wazazi wake nyumbani kwao anaenda kujenga kwa
Mm. Amen. Mm.
Oho.
fedha yake
Eh.
Mm.
yeye, wakati mzazi wake alikuwa anashinda nalia.
Mm. Ndiyo.
Analia anaibiwa mpaka mzazi.
Watu wa Mungu, tutake nini kwa Mungu?
Eh.
Hakuna kingine.
Kwa hiyo mpende jirani yako kama nafsi yako.
Amen.
Tunahitaji kuwa na mawazo dhidi ya mtu mwingine.
Mm.
Amen.
Waza mawazo yaliyo mema kwa ajili ya mtu mwingine,
Amen.
Amen.
utapata faida kubwa.
Sana.
Wazo la Mungu kwa mwanadamu yeyote ilikuwa ni kuleta usawa. Ina maana fikiria faida ya mtu mwingine. Unapofanya jambo lolote, kitu chochote, fikiria faida ya mtu mwingine. Usifikiri faida yako tu, usiishie hapo tu. Kwa mfano mimi hata niko nyumbani hapa, hata nikipanda hizi mboga mboga zangu hizi, hata nikipanda mboga mboga zangu hizi, sifikiri kula mwenyewe hizi. Nafikiri atakuja tu jirani, atachuma chuma kidogo hapa, atajifurahisha. Basi siku hiyo ambayo angekosa fedha ya mboga, akija kwangu basi nampa, anajichumia tu vizuri kabisa. Chochote unachokifanya, hebu fikiri kwa niaba ya mtu mwingine. Unajua Mungu alikuja ama Yesu alikuja kuleta ukombozi dhidi ya mtu mwingine. Sasa unaposhindwa wewe kuwa na wazo lile lile alilonalo Mungu, kwa sababu wanadamu wote wameumbwa na Mungu. Hakuna mwanadamu yeyote aliyeumbwa na shetani. Wote tumeumbwa na Mungu. Kama wote tumeumbwa na Mungu, tunatakiwa tuwe na mawazo yake yeye. Unapoanza kutafuta vitu kwa manufaa yako binafsi na familia yako, yani unataka wewe tu na familia yako, basi ujue mawazo yako yote ni ya shetani, kwa sababu shetani ndiye hujipenda kwanza yeye. Lakini Biblia inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa kama yenyewe inasema inamwangalia kwanza mtu mwingine, yaani toka wewe faida, alafu inakuja kwa mtu mwingine, basi ile roho inayokwambia tafuta vya kwako tu, yani jinufaishe wewe tu, na ndio maana ufisadi hauishi. Kwa nini? Kwa sababu tu kila mtu anawaza, ngoja nikiwa na majumba 100 nafikiri nitarelax, nikiwa sijui na magari 100 nafikiri nitarelax, nikiwa sijui na kiasi fulani nitatulia. Kumbe hapana, hakuna mali inayoweza kumtuliza mwanadamu, na ndio maana hata upewe ulimwengu wote unakuta bado huwezi kutulia hata kidogo. Lakini alimadamu utafikiri kutenda yaliyo mema, utakuta moyo wako unafurahi. Unajua mmejidanganya bure. Wazo la Yesu, wazo la Mungu lilikuwa ni kumsaidia mtu mwingine. Ukishaanza wewe ukajinufaisha wewe, basi unatakiwa ufikirie pia, upige hatua ya pili, sio ujinufaishe kwa mali nyingi. Yaani ukishapata chaneli fulani unatakiwa umfikirie na mtu mwingine ili muinuke wote kwa pamoja. Biblia inasema, je, watu wawili waweza kwenda pamoja bila kupatana nia? Kwa nini tunakosana?
Tunakosana kwa sababu mwingine huyu anawaza mawazo yake binafsi, hawazi mawazo ya mtu mwingine. Yeye anafikiri yeye tu, mimi nitakulaje, mimi nitafanyaje, yaani anawaza yeye tu, na akipata yuko radhi amwage chakula jalalani, amwage asiwape hata watu wanaoteseka. Kwa nini? Kwa sababu fikra yake inajua ni yeye tu, wakati kuna watu wanalala njaa, hata ukiwapa hicho kiporo wanaweza kafurahi sana. Sasa lengo la Mungu ni kwamba mwanadamu yeyote anapopata kitu fulani anatakiwa afikiri kwa niaba ya. Ikiwa tungekuwa na uwezo wa kila mtu anayeingia kwenye uongozi afikiri kwa niaba ya wengine, basi nchi yetu ingekuwa mbali sana. Kwa nini inakuwa hivi? Inakuwa hivi kwa sababu ya wakoloni weusi. Tungekuwa na yani, kuna wakati unawaza unasema, yani afadhali ya wakoloni weupe wale ambao walikuwa wanatoboa miguu moja kwa moja kuliko wakoloni weusi ambao wanaondoa maisha ya watu wengine. Yaani yuko radhi kuondoa maisha ama kuondoa uhai wa mtu ili apate mali, ili apate cheo. Afadhali wale ambao walikuwa wanatutoboa miguu, lakini hata kama tulikuwa tunateseka, lakini walikuwa wanatoboa tu miguu kuliko hawa wakoloni weusi ambao ukipata ka channel fulani ka biashara kanaanza kuendelea tu, wanakuja piga, anakuja unajaribu upate hiki na hiki, wanakuja pia wanapiga. Unajitahidi, ningefanya biashara hii na hii. Kuna mtu pia anakuangalia, anaangalia huyu anajifanya analingia mali ile, nitaenda kumkuta pale, nitamfilisi mali yote. Kwa unajikuta maisha yako yote unajaribu uinuke huku na kule, basi wanainuka watu wanapiga kwa sababu ya tamaa zao binafsi. Mimi niwaambie kwamba Biblia kabisa kabisa ingependa tuwe na utu. Kwa nini hata kwenye makanisa haya tunatofautiana? Tunatofautiana kwa sababu kuanzia kiongozi mwenyewe anawaza manufaa yake mwenyewe, kuanzia mchungaji mwenyewe, kuanzia askofu mwenyewe. Hata Yesu alipozaliwa wazazi wake walijua pia huyu mtu naye ana mawazo yale yale ya kujitegemea yeye binafsi. Akikua kuwa basi atakuja kuoa, atakuwa na watoto, atazaa basi. Lakini yeye alikuwa na mawazo yaliyo zaidi ya. Kiangalia ukisoma kitabu cha Marko sura ya 3 na mstari wa 31, wakaja mamaye na nduguze wakasimama nje, wakatuma mtu kumuita. Na makutano walikuwa wameketi wakimzunguka, wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakizunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yeyote atakayefanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Mtu yeyote atakayeweza kufanya mapenzi yangu, huyo ndiye ndugu yangu, mama yangu, umbu langu. Hivyo basi, yeye akasema, ndugu zangu na mama zangu ni hawa wanaosikia maneno yangu na kuyatenda. Maneno yake yepi? Lengo la Kristo ilikuwa ni kumwokoa mwanadamu. Mwanadamu asiishi kwa uzito, asiishi ile kwa kila siku anawaza nani atakayenibebea mzigo huu, nani atakayenibebea mzigo huu. Yeye Yesu alitaka mtu yeyote ambaye atasaidiwa ataishi kiwepesi, afikirie vile vile kumsaidia mwingine aishi kiwepesi, asiwaze kwanza kujinufaisha yeye akajua tu hapa tayari kwa namna kama hii, mimi naishi kiwepesi hivi, yani basi ngoja niendelee mimi kuishi kiwepesi, watu wengine nao watajijuaga kivyao. Kumbe ndio maana Yesu alisema ndugu zangu na mama zangu. Ilikuwa neno gumu kumjibu mzazi neno kama hilo, wanaosikia maneno yangu. Sasa ukiangalia watu wa Mungu hivi, tuseme tuongee kwa namna gani? Ikiwa wewe unajiita ni mchungaji alafu unawaza kuchuma sadaka za kukutosha wewe na mke wako na familia yako tu, umekosea sana, unakuwa umejiharibu sana. Ikiwa wewe ni askofu unawaza kuchuma mali itakayo kusaidia wewe na familia yako tu, haumfikirii mshirika unayeabudu naye kwamba namna gani naye atakuamka kimaisha, basi ujue utapoteza sana malengo ulionayo, alafu utaonekana ni jitu lile farisayo.
Na Masadukayo, wale waliokuwa wanafiki, wanafanya wanaenda kwenye nyumba za wajane wanakula, alafu kwa unafiki wanaanza kusali sala ndefu. Baba bariki huyu mama mjane. Nini? Anataka kujinufaisha yeye tu. Lakini wangekuwepo wachungaji, wangekuwepo maaskofu, wangekuwepo viongozi iwe wa kiserikali, wangekuwepo hawa watu wanaowaza kwa niaba ya. Usiwaze kujenga barabara tu, yaani hiyo barabara hata we unapita. Jaribu kumuinua mtu mwingine afurahi kimaisha, yani kwa maisha yake ya kawaida. Mimi kiujumla na mzee Mbarikiwa, kwa nini tunampenda? Yani kiujumla Mbarikiwa, kwa nini tunampenda? Tunampenda kwa sababu kanufaisha maisha ya watu wengi. Watoto wengi wanaishi kiwepesi jamani, si tusemaje? Yani kwa mfano kupokea watoto, labda njoo Betha, kupokea watoto ama akina Sifa hawa, kupokea watoto kama hawa alafu ukaanza kuishi nao, nao wakajisikia vizuri tu kabisa.
Ndiyo.
Kupokea watoto kama hawa nao ukaishi nao, alafu wakajisikia vizuri, nao wakawa na uwezo wa kujitegemea.
Kama mimi. Ndiyo.
Sasa kwamba leo niende Mwanjelwa nikanunuepo yebo yebo,
Sana. Nikanunue hiki. Eh.
Mm.
nikanunuepo haka hapa,
Eh.
Mm.
yani kuwa na uwezo tu wa kujitegemea, unakuta ni maajabu kabisa.
Naam. Sana.
Amina.
Lakini sio kwamba walisimamiwa kiwepesi hawa, hapana.
Ah,
Yani tuliwashikia fedha hawa wengine.
Wakati mwingine.
Huyu alikuwa anapenda kushinda kanisani, yaani hata ukimwambia wewe ndugu kafanye kazi, anasema mimi siwezi kwenda mbali kufanya kazi.
Eh. Nilikuwa sikuelewi.
Mimi nataka mama nishinde kanisani hapa hapa niombe Mungu.
niombe tu.
Yaani mimi sitaki kukaa mbali na wewe mama. Akasema wewe ndugu wewe, mimi kuna siku sitakuwepo.
Ndiyo.
Unahitaji ufanye kazi
Eh.
Amina.
ili siku nisipokuwepo au asipokuwepo mzee Mbarikiwa, wewe tu uwe unaweza kujitegemea.
Naam. Naam.
Amina.
Oh, ukimuuliza na shilingi ngapi? Oh mama nina 70,000. Wewe pesa unagomea kwa nini 70,000 kila wakati? Baada ya siku tukamwekea mgomo, usinunue kitu chochote
Chochote ndani.
Amen.
humu ndani, kwa sababu usije ukajifanya unataka majukumu wakati huna uwezo wa kutafuta fedha. Usinunue chochote. Basi tukamwekea hiyo, tukamwambia mpaka ununue uwanja, uwanja wa kujijengea yeye mwenyewe nyumba.
Amen. Ndiyo.
Basi kanunua uwanja, akasema mama, tayari nimeshanunua uwanja saizi, yani itakuwa nanunua hichi, nanunua chochote ndani. Nikamwambia ushindwe kabisa. Kuanzia leo sasa usitoe tena.
Ndiyo.
Wewe toa sadaka tu ile ambayo ya kawaida, yani toa ambayo unaona tu kabisa, yani natoa sadaka hii, toa ya kawaida. Ila yale ya kujidai unaanza kumgusa sana mchungaji ili yeye anufaike zaidi, alafu wewe ufilisike, hiyo hatutaki.
Hatutaki.
Baadaye akawekewa ngumu kabisa na Mbarikiwa, akasema saizi hatutaki kabisa.
Amen.
Akaendelea na safari, mdada kajenga nyumba kajenga nyumba ya Pagala ya vyumba 6.
Amen.
Eh.
Ana uwezo saizi wa kujitegemea,
Sana.
Ndiyo.
anaendesha kiduka chake mwenyewe sasa.
Sana sana.
Ndiyo.
Lakini alikuja hana hata mia jamani,
Amen.
Eh, eh.
Amen.
alikuja hana hata uwezo wowote.
Kabisa.
Jamani.
Hapa tukisema ehe, afadhali tumetimiza wazo la kimungu,
Naam, naam.
Ndiyo.
tunaona afadhali
Naam, mfano mnao.
Amen.
kuliko useme yani kwa mfano viongozi labda wa serikali waseme tutajenga barabara, barabara tunapita wote, yani watoto wenu na ninyi na
Mm. Ndiyo.
Eh, wote.
sisi wananchi tunapita wote.
Ni kweli.
Lakini kuinua maisha ya mtu mmoja mmoja,
Naam.
Ni muhimu sana.
hayo hawatakuja kuwasahau.
Sana.
Sahihi.
Wekeni alama kwenye maisha ya watu,
Amen.
Amen.
kwa sababu wazo la Mungu ni kumuinua kila mtu.
Amen.
Mm.
Akaja dada wa Bushangaro huyu, dada wa Bukoba huyu, kijijini kabisa huko, hawezi lolote, lakini huyu mdada anaendesha maisha vizuri kabisa.
Ni kweli. Amen, amen.
Yaani kama ni kunawili, mdada kanawili, anaweza kajinunulia chochote leo hii kwa sababu ya maisha tu haya ambayo tumemuelekeza kwamba dada, pita hapa, pita hapa.
Amen. Amen, amen. Ni kweli.
Leo hii mimi nisipokuwepo anaishi vizuri.
Ni kweli. Sana.
Kwa nini? Kwa sababu msingi tayari, mzee
Naam. Naam.
Amen.
yuko ndani,
Eh.
Ndiyo.
katufundisha maisha yetu ya kawaida kabisa.
Naam. Naam.
Kabisa.
Leo hii hatulali njaa, hizi mboga mboga unaziona nyuma yetu,
Eh.
Mm.
tunazichuma hizi, tunakula zingine, ametoka kuchuma hapa, tunakula tu vizuri kabisa.
Sana.
Kwa nini? Katufundisha maisha,
Ndiyo.
Amen.
kabomoa ile mielimu ya mdada kuwa yani we kila wakati ni yani kila wakati badala ya kwamba uangalie mkono uende kinywani, we kila siku ni malingo tu, unaenda hata kudanga ili upate 10,000 wakati unadhalilisha maisha yako.
Sop sop. Yeah. Sana.
Sana.
Ilitakiwa tu ujue namna gani ya kufanya kazi.
Naam.
Amen.
Sasa huyu mzee Mbarikiwa kiujumla ilitakiwa awe huru ili
Mm.
Naam.
asaidie taifa,
Mm.
Sana.
asaidie watu,
Amen.
Sana.
kwa sababu ya vile ameweza kusaidia wachache, lakini kawasaidia kwa kishindo.
Kabisa sana.
Ndiyo.
Yaani ni tutoto ambacho tunajitegemea, ni tu vijana vijana,
Eh.
Ndiyo, tudogo dogo.
lakini tunajitegemea.
Lakini
Mm.
Mpaka watu wanajiuliza, wanaliingia nini?
Ndiyo.
Yani ile kufunguliwa akili, kuwa na uwezo wa kujitegemea
Amen.
Naam.
Inatosha sana.
ndio ambacho Mungu alitaka kiwe kwa watu.
Sana, Sana.
Na ndio maana akasema ndugu zangu, mama zangu ni hawa
Ndiyo.
Naam.
wanaopenda kutenda mapenzi ya Mungu.
Amen.
Mapenzi ya Mungu ni yapi?
Amen.
Mpende jirani yako kama nafsi yako.
Kama nafsi yako.
Amen.
Usiwaze kwa ajili yako tu, waza kwa ajili ya taifa lako, ili
Naam.
Ndiyo.
uache jina lisilofutika hata kidogo.
Amen.
Ukifanya kwa ajili yako, jina lako watakumbuka ndugu zako tu, lakini ukifanya kwa ajili ya taifa watakumbuka kila mtu
Sana.
Amen.
kwamba alikuwepo fulani, alitusaidia hiki, akafanya hiki. Kwa hiyo fedha na uwezo na chochote ulicho nacho kisikupe jeuri ya kuwadharau watu wengine.
Amen.
Jaribu kumshika mkono mtu mwingine ili angalau akukumbuke tu
Amen.
Naam.
kwa hisia zake, akukumbuke tu kwamba kuna mtu aliwahi kunifanyiaga hivi.
Amen.
Wachungaji, hilo mulishike, wa maaskofu hilo mulishike, msijinufaishe ninyi tu na familia yenu, ukakusanya kakikapu ka sadaka kote ukawa unaenda kukatumia hako kakikapu, wakati kuna watu wanatia huruma ndani.
Amen. Si.
Naam.
Mbona sisi tukikusanya hizo sadaka huwa tunazichukua alafu tunarudi kwenye maisha ya watu,
Ya kila mmoja mmoja.
Amen.
kila mmoja mmoja tunaangalia, ehe, amekwama kipi, atahitaji nini?
Mm. Ndiyo. Mm.
Aha, huyu tunahitaji tumsaidie jumla.
Hana mahindi.
Naam.
Hana chakula.
Wakati huo tunataka tumsaidie jumla, lazima tumwekee debe moja la mahindi ili tumsaidie jumla kwa mke awe na uwezo wa kujitegemea.
Ndiyo. Amen.
Sasa maisha kama hayo jamani, si raha sana.
Sana.
Hivi itanifaidia nini mimi nikana kusanya sadaka we, alafu watu wanataabika.
Umejenga magorofa.
Unajenga magorofa, unajenga huku, sijui unaenda huku, unaenda kulala hoteli huku, unahamia huku, unaenda bichi bichi jamani.
Alafu watu Kuna msemaji mmoja alinifurahisha na alinitafakarisha. Alisema hivi, kuna faida gani ukajenga magorofa, ukapanda ukaweka mazao kwenye ghala lako yawe ya kutosha, alafu ukamwacha mtu mmoja mhitaji awe na njaa na hata akafa. Je, utakumbuka kwa yale maghala uliyowekwa au kwa kumsaidia mtu mmoja asikae katika hali mbaya?
Naye kuna siku mvua itakuja kukusaidia kubomoa.
Inabomoa, inabomoa.
Hey. Unakuwa huna mtaji ama huachi jina
Naam.
Amen.
ambalo hilo jina ni dua kwa watu, kwa sababu ukiacha jina la matendo mema inakuwa ni dua, watu watakuwa na kuombea kwa Mungu kwamba Mungu, huyu mtu mkumbuke siku zote.
Wache jina. Ndiyo. Dua sana sana. Naam, sana.
Amen. Ndiyo.
Tunataka dua,
Ndiyo.
Kabisa.
hatutaki sijui sifa, amefanya vizuri.
Ah, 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 ah.
Mkuamue mtu sawa sawa.
Amen.